Nini? Now tulikuwa tunaona kumbe Ruto was not the problem. The problem was the driver by that time.
So the problem Sijui mbona Uhuru ndo alifanya hizi vitu zika lag behind.
Makanga was right by that time. Exactly. Ruto sahii talanta inasimama. Under Ruto within 3 years tunashindwa hata hizi pesa ametoa wapi. Rironi Mau Summit inafunguliwa. SGR inaenda kufunguliwa ikienda Malaba. Do you know what that SGR can do to the western region? It will revive our economy.
The economy because of transport will be much easier.
Number two, Irungu Nyakera was the PS by then. Akasema there is no economical value ya
Aha. Hello guys, ni Stivo Lalla hapa na leo niko na Elisha Abok na tuko kwa this platform where we tell you the things that they don't tell you in politics. Hata before niendelee sana, kwanza wewe unaangalia nikaa nani anaweza chukua ama anaweza compete na Ruto kumtoa kwa kiti?
Mi naweza sema hakuna mwenye anaweza toa Ruto kwa kiti. Hata ukiangalia around hakuna mwenye anaweza toa Ruto. That's a fact. Niambie ni nani? Hakuna.
Already
Ukiona Kalonzo is a confused fella. Rudi kwa Sifuna, upepo inapita. Rudi kwa Gachagua, tribalist. Hakuna mwenye anaweza toa Ruto. Ruto is there to stay by the way.
Maraga.
And
Maraga is there. Boniface Mwangi is there.
Boniface Mwangi is kind of a businessman mwenye anacheza na psychology ya wazee. Ni mtu anauza. Activist cannot be a president in this nation. Look at Orengo. Orengo has been an activist for so many years. Hajai kuwa president.
But alijaribu tu once, yeah.
Alijaribu, alitoka namba ngapi?
I think number 5.
Hapo ndio Boniface Mwangi atatoka. Around number 10.
But unajua Boniface Mwangi amekuwa akiwalk around wakati ma youths wana fight for hii word yao, wanasema uko kadi, uko kadi, uko kadi. Nilikuwa naona anaenda kwa polling stations anawaambia kuchukua kadi naye si shida, but after kuchukua kadi utaitumia aje? So akawa anawaambia ukishachukua hii kadi kumbuka Boniface Mwangi. So I think yeye ana campaign door to door, which means najua by the time tafika 2027 anaweza change the pattern of politics.
Boss, kucampaign president una campaign door to door. That's a joke. Kenya ni big. We have 47 constituencies. I mean 47 counties.
Counties.
Niambie tangu Boniface Mwangi atembee kwa kila door ya 50 something million Kenyans itamaliza siku ngapi? So that's a joker. Boniface Mwangi is a serious joker who should not be even entertained anywhere in politics.
What about Maraga?
Maraga is a good leader, yes, but somehow siasa ya Kenya, Maraga cannot fit.
Why?
In fact, if Kenyans were truly up, they want change, Maraga was the right person. But ukiangalia venye tunacheza siasa zetu za Kenya, Maraga cannot do it. Siasa zetu za Kenya are dirty, and again, siasa zetu za Kenya zinataka kifua. Maraga is not a mtu anakuja na kifua.
But he has been there akikuwa side yake ya kazi na alikuwa side za majudges, si ndio?
Yes.
Na amekuwa akifanya vizuri. So which means hii kama alifanya hii side vizuri, anaweza jump into this side and then I clean the ocean.
You see, we cannot talk about Maraga ati alikuwa president wa Supreme, I mean not Supreme Court, executive.
The
Unajua tuko na executive, tuko na parliament, then tuko na parliament. I mean, tunakuwa na three arms of the government.
Three arms, eh.
That is executive yenye iko na President Ruto, alafu tuko na judiciary yenye iko na Maraga hiyo by then.
Imeshika kina Maraga, na alikuwa.
Sahii ni Chief Justice Martha Koome, alafu tuko na parliament. Yes, alijaribu kuleta reforms into our judiciary, but that one alone cannot test that he can be a good leader anyway. You see, Maraga alisomea law. Kenya sio law peke yake ina rule. And by the way, lawyers wengine ndio wanakuanga wanaturn kukuwa watu wabaya because they can still alafu ande defend himself kwa koti.
But for him tumeona yeye ni mloyal na anafanya kila kitu sawa.
Maraga is good anyway, but nimekuambia when it comes to politics ya Kenya, it does not fit. Hawezi chapana.
Is it too early?
Unajua hata leo kama Ruto hayuko kwa scene, wacha hata Maraga na mimi naweza muosha by the way. Politics ya Kenya is dirty. Wewe uliona Maraga siku gani hapa hata mtaa?
So
Hapa Kibra alikuja lini?
alikuja Kibra.
Wapi?
Alikuja inaitwa Bombolulu.
Maraga anajua hata venye nyumba zetu zinakaa surely.
Maraga alikuja Bombolulu. I can remember kulikuwa na viongozi wa Kibra, wakina editor alikuwa pale, wakina Odoshe walikuwa pale.
Hebu sikia wenye unasema watu wanatembea na Maraga.
Niko na kwa hivyo.
Surely, bana, when we are talking about presidency of the country, we need to be a bit serious. Maraga hata jui mali inaitwa Oloitoktok iko wapi. Anasikizaga tu, maybe amesoma tu because maybe hata alifika tu huko because kuna koti. But sasa ukitoka Loitoktok koti uingie ndani ya kijiji ajui.
Ajui.
So tukiongea mambo ya presidency, toa mtu anaitwa Boniface Mwangi nje, toa Maraga, toa hii watu wengine unasema sijui Sifuna, Sifuna, watu wachana nao.
Yeah. Sifuna. But sasa umesema Ruto ndio?
And again, we normally vote along tribal line. Tutaki kufichana.
Yeah, true.
Our politics is local. Then if our politics is local, Maraga na command region gani?
Tuseme ni wa Kisii.
Wacha nikwambie, Maraga atoka Kisii. Kisii iko na kura ngapi? Na ujue huko pia Matiang'i sahii anasimama. It means hiyo kura watagawa. Then atatop up kura zingine wapi? Remember, in 2022 we were around 22 million Kenyans wenye waliregister as voters.
I register as voter.
Sahii tutaongeza, tunaweza fika hata 25 million voters. Now hii 25 million voters ndio ipate, it is not a joke, my friend.
I know it's not a joke.
Now ukikuja kwa Sifuna, Sifuna hata leo I'm telling you for sure, akienda kusimama kwao kama member of parliament Kanduyi, he cannot win. Sifuna cannot win. It was tested. Before ujue Sifuna alipewa ticket na ODM aende asimame kwao Kanduyi. He was rejected by his people. Ndio baba akamrudisha baba akamleta senator Nairobi.
But hiyo si ilikuwa 2017.
He was rejected round one.
Imagine 2017 to sahi. Unadhani hakuna hizo transformation, hakuna maGen Z na good new ideas ya leadership?
Boss, juzi nilisema somewhere, Gen Z ni creation ya mtu amekaa mahali kutisha the government, the current regime, ya kwamba Gen Z is a movement, nothing like Gen Z. And let me tell you something, if you think that Gen Z is a movement, wait and see in the coming election. Ndio utajua kumbe hii ni clot tu. Remember, millennials waliturn youths by that time.
Yeah.
Watu wakaanza kuwipe, oh, this is a youth that are going to change the formation.
Yeah,
Until today wajai change. Gen Z ikifika I think 2032 watakuwa wamesahaulika. Tutakuwa tunaongea Generation Alpha. Now Generation Alpha pia watahype tu yao. That is Kenya. There is no way hata youths, for example, sahi youth wenye wako Kenya, they are majority.
Yeah, 75%.
But hii majority ndio win Kenya. Katiba inasema for a president to win you must garner 51 plus 1 votes.
Yeah.
Au peke yao they cannot even get that 51 plus 1 votes. But remember, without them, William Ruto got 51 plus 1 votes. Uhuru Kenyatta got 51 plus 1 votes. Hata kama alituibia.
But do you think now that kama waliwaibia kumaanisha ni ODM. So but do you think the number of you nini Gen Zs wanaweza change the game?
No, they can't.
Because the numbers will be big. So naangalia wakienda on the one side wanaweza patia watu wengine a bigger range.
They can't. Boss, for example, tuseme where we are, Gen Z wameregister kama 50,000. That's a good example. 50,000. Do you know 50,000 wote watakuja kupiga kura?
Hiyo ni ukweli.
Kuchukua kura leo na kuipiga, hii wanasema uko kadi. You can be having that card, but kutoka siku ya kura kuipiga ni kazi ingine.
You will not even use it.
So it will require the person who is talking about Gen Z atuambie ni method gani atatoa Gen Z mpaka the last one. And if you want to know, Gen Z ni kitu somebody iliwekwa tu mahali kutisha Ruto. Juzi niliona Boniface Mwangi akiongea venye walipanga Ruto afanyiwe coup aende nyumbani. Ndo nilijua hii kitu is just a creation.
It was planned.
Yes. Now ukitaka kuumiza mtu, the moment hiyo kitu iko hot, ndio wangemaliza Ruto, but walipatia President Ruto nafasi kubreathe. But I'm telling you, Ruto is a bit smart. Hii Gen Z hakuna mahali watatisha Ruto.
Na umesema hiyo ni wave inapita.
Baba alikuja wakati walikuwa wanaandamana, wakasema Gen Z are tribeless.
Yes.
Hakuna kitu itatutoa kwa tribe.
Leaderless, nini,
The moment baba aliongea, Gen Z wenye wanasikiza baba from Western, Mombasa, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii, maandamano iliisha na iliisha mpaka leo.
kumaanisha baba alikuwa leader wao.
Hata wanajaribu tu, is like a crippled man, wanajaribu kuamuka lakini wawezi.
Na si umejua wanafaa kuwa na makumbusho, na bado the same same Boniface Mwangi alikuwa anasema Ruto anajaribu kucompensate zile family zenye walipoteza watoto wao hizo time za demonstration. Kwa ajaribu kusema ati Ruto anajaribu kujenga jina yake, apatie watu pesa, ndio hiyo time ya makumbusho kusiwe na hiyo blaze ya makumbusho.
You see,
So do you think Ruto is doing the good thing?
let me tell you something. Boniface Mwangi, I can tell him authoritatively, ni mtu yenye activism imenyamaza, so anataka asubscribe ndio wazungu wamwendee kumuongeza pesa. So because pesa yake imepungua kidogo ile alishapewa, so sahii anaanza kuongea ndio apewe pesa zingine.
Kutafuta.
Now number two, baba kabla akufe aliacha kama tuko na 10 point agenda.
Yes.
Tulikuwa na 10 point agenda yenye ilikuwa inafaa, one of the things in 10 point agenda ilikuwa to compensate wenye walikuwa kwa maandamano, wenye waliumia.
Compensate, yeah. Ipoteza maisha.
And remember, watu wakina Boniface Mwangi ndio walikimbia pia koti kustop this process, na hawa ndio walitoa watu nje waende wapigwe. The question is, Ruto might be bad, na tuangalie hata nyuma, si hata hawa mapresident waliua watu wakati wa Uhuru, si tuliuliwa tukisema Isaac Hassan must go?
When demonstration, eh? Oh, demonstration ya IEBC, eh.
Yes. Where was Boniface Mwangi by that time? Where was this team yenye wanasema Ruto is bad, Ruto anauana?
It was there.
Even Matiang'i si alituua?
But some people were there and they were talking about it.
No, but Matiang'i alituua pia.
Yeah, watu ODM.
Baby Pendo, leo ukienda Kisumu ongea na Baby Pendo, mama Baby Pendo about Matiang'i, atakwambia hataki mambo ya Matiang'i kwa sababu akifikiria venye alifanyiwa, mtoto wake alikufa, na pengine that child yenye alikufa, huyo Pendo, ndio pengine angechange maisha ya mama yake.
So yani ni tunajaribu kusema all leaders have been killing. So Ruto is just okay hata kama vitu kama hizo zifanyika, eh.
No, Ruto, you see, ukiangalia hata the same Rigathi Gachagua alisema you cannot go to the street and you expect polisi akuja kuhug.
Eh, kukisi.
Yes. Sahii mbona anasema watu wanauliwa? Na the same same Rigathi Gachagua wanted to assassinate Baba because of maandamano. Wakati wa Baba tukitoka maandamano ya sufuria, Rigathi Gachagua alikuwa anafika kwa ofisi saa 10 asubuhi kuplan how Baba can be killed.
Saa 10. Umejua sheria ni tamu kama unaekea mtu, si kama unajiwekea.
Yes. That is the thing.
But bado ukiangalia nilikuwa nasema the second biggest population ni Waluhya after Kikuyu.
Yes.
Hivyo vile statistics zinatuambia, si ndio? Do you think mtu kama juu nasema Sifuna wezi, ukapiga example ya Maraga, juu watu wako clan, watu wako wengi, yani community watu wako wengi. Do you think Waluhya wakiungana pamoja, and I believe they can do that through Atwoli, juu Atwoli wao anawa mobilize. Do you think Atwoli anaweza mobilize wakae nyuma ya Sifuna?
Hey, boss. You see, wacha tuanze mambo ya Western. But the truth be told, tungekuwa na government yenye wako true to their words, we can say that Western Kenya ndio should be the majority in Kenya. Why am I saying this? Ukienda kwa boma ya Mluhya today, unapata huyo Mluhya ako na bibi wawili, watatu, watoto kama 18, 15. Lakini ukienda Central, ambao wanasema wanatuambia they have the majority. Huko unapatanga Mkikuyu ako na bibi moja, mtoto moja ama wawili. The question is, hii namba yao wanatoanga wapi? And kabla nikuje kwa Western to analyze if Sifuna can get the votes za Western. The only thing as to why these people are bitter with Ruto, Ruto akiwin tu election ya 2027, census inaenda kufanywa wakati Ruto ako kwa power, because itakuwa imemaliza 10 years.
Yeah.
Now this 10 years, that census ndi itatoa the real numbers za Wakenya, and that census ndi itadetermine who becomes the president in 2032. Now that one utapata like now census itatoa ya kwamba Western are the majority, sawa, followed by either Rift Valley, then Luos, then Central.
Which means
But because wamekuwa kwa power for so many days, wanasema hao ndio wako wengi.
Sasa nikawa unajaribu kusema hii census thing inakwanga manipulated.
Hata SK Macharia mwenye ana own TV kubwa Kenya mzima, media, alisema kwa matanga huko akiwa kwao ya kwamba anaitwangwa kwa table kubadilisha namba za Raila ndio asiwin.
Media. Oh.
Now the question we asking ourselves, And watu wa Central pia wajiulize. Kama kweli wako na numbers, mbona wanga wanaiba kura? Kama wako na numbers.
Hatuna uhakika kama wameiba kura. Juu anytime watu wanaendanga kwa court wanasemanga wanafaa kufungua server.
No. Maraga alinullify election, Maraga alinullify akasema kura imeibwa.
Na kuna siku
Kama kweli wako na numbers, mbona wanga wanaiba? Juzi walisema they are the people wenye walitengeneza Ruto akakuwa president. Mbona hizo namba zako wajaenda naye wa impeach Ruto? Number two, kama watu wa Central wanasema wako na kura, tuangalie numbers. 2002 Wajaluo waliwapigia kura, wakasema Luos are good, they know how to vote. In fact, we voted for Kibaki around 85%.
Kibaki. Yeah.
Kibaki akawin. Now wakakuja na narrative ya kwamba Luos doesn't know how to vote because baba alikuwa kwa ballot. Now 2007, 2013, 2017, now to suppress our numbers. Juzi walikuwa wanasema ya kwamba hao ndio walimake Ruto president.
The president, yeah.
Walimake Ruto president with a margin of 200,000. Na wanasema Luos around 400 to 600 hawaku turn out to vote.
To vote, yeah.
It means tunge turn out ku vote hiyo Ruto, Raila angewin na 400,000.
Ingepita the
So it means Raila had a region yenye ana command yenye akitafuta kura he can get. Na with the Central venye walikuwa naungana na Rift Valley, bado tuliwashinda, na kama tungetoka kupiga kura bado tungewapiga 10 na 400,000.
400 juu.
Sawa, it means we have the numbers. And those numbers ndio bado nawaambia, those numbers ndio Ruto ameinherit kama wajui. Na turudi Western. Western hata wapatie nini leo, hata Atwoli aende, Yesu ashuke akae hapa, they cannot vote as a one region. They can't. Ni kitu ilitengenezwa na watu wa ukoloni, they can't vote.
Yeah. Walisha divided, eh.
Number one, they have so many tribes, sub-tribes.
Subtribes, eh.
Now, there is this tribe inaona they are superior than these other ones.
Mtiriki, Maragoli.
Now, ukienda Bungoma, mahali Sifuna anatoka, can Sifuna get even 2 MPs from that region? Tuanzie hapo. Leave alone MCAs. If he can get MCAs from even Kanduyi mahali alitoka, waseme ni wake, nitaheshimu na nitafuata Sifuna.
Nasema
Na can Sifuna go back there?
hiyo tutajua kama washapiga kura ya yenye inakuja 2027.
Boss, I'm telling you.
Cause for now alikuwa under ODM. Na vile alikuwa under ODM tunaongea na zenye zishapigwa. Maybe, but God forbid, kama maybe mtu amehaga huko and then waenda wa campaign vile walifanya last time, lakini bado Ruto alishinda. Labda maybe hiyo. Lakini kwa sahii bado hatuwezi jua the strength of Sifuna kulingana na votes juu saizi bado ana mobilize watu, but we can see alienda Tononoka ilijaa, alikuwa Kakamega huko mahali unasema ati atambuliki ilijaa, alikuwa Kitengela ilijaa, na bado wako na msafara mingi za kuenda. Najua wataenda Masai, wataenda hizo part zote. So saizi yeye hatuwezi angalia wave yake. Ni vile tu sasa umesema ati Luhyas hawezi piga block juu hao wako na hizo sub tribes. Na umesema unaweza vote Ruto. The reason?
I normally say this, eh? Mimi, I'm not following Ruto because he's the president. I'm not following because he's a Nilot. I'm not following because he's black like me. I'm following Ruto because of his development agenda. Number one, kuja Nairobi. Tuangalie stadium, Talanta, yenye inaitwa Raila Amolo Odinga Stadium. Imesimama. It is a multi-billion project. By the way, I can just say I'm apologizing to Ruto today. Akiwa deputy alikuwa anasema in 6 months time stadium itakuwa imesimama. Tukasema Kamariny nini? Now tulikuwa tunaona kumbe Ruto was not the problem. The problem was the driver by that time.
So the problem is
Makanga was right by that time.
Uhuru ndo alifanya hizi vitu zika lag behind.
Exactly. Ruto sahii Talanta inasimama. Under Ruto within 3 years tunashindwa hata hizi pesa ametoa wapi. Rironi Mau Summit inafunguliwa. SGR inaenda kufunguliwa ikienda Malaba. Do you know what that SGR can do to the Western region? It will revive our economy.
The economy because of transport will be much easier.
Number two, Irungu Nyakera was the PS by then. Akasema there is no economical value ya kupeleka SGR Western. Now, the question you're asking them, what is the economical value ya Thika Super Highway?
What is the economical value ya hii expressway yenye ilijengwa?
Hiyo ni moja.
That money tungetaka kuexpand our economy as a country, because for us to get, I mean, to get to the first world, the Singapore we are talking about, inafaa tuangalie na kuexplainia tu projects Ruto amefanya.
Tutarudi hapo kwa Singapore. Inafaa?
Hii barabara expressway, pesa ilitumika ingetengeneza Nairobi to Mombasa, because Mombasa to Nairobi ndio gateway ya biashara zetu zikikuja.
Yeah. Bidhaa mingi
So tungetengeneza hiyo barabara ndio vitu zifike wapi? Nairobi.
Nairobi.
Sasa under William Ruto, tukikuja Nairobi alone, Talanta iko, kuna barabara unaona zinajengwa hata hapa Kenya Science, ukipita hapa Ngong Road, so unaona hiyo to ease jam, because Nairobi lazima isonge.
Yeah, the bridge, yeah.
Number two, ukitembea leo, affordable housing zinasimama, zinamea maze. Hizi ndio projects zenye tunapiga. Then ukiwacha hiyo, kuja place kama Nyanza region, angalia the projects zenye Ruto anafanya. Today ukienda kwa Public Gazette, washa advertise ring road about 45 kilometers from Migori to Busia. Hiyo ring road kitu itafanyia watu wa Nyanza ni watu wa Nyanza ndio watakwambia, because fish inashikwa huko, then unapata like barabara ziko mbaya, fish cannot get into the market.
Inafika late. Inafika late kesha spoil.
Alafu kuna saa yenye unasikianga kuna harvest ya fish, hakuna mahali we can store this fish. William Ruto amesema anaenda kutujengea ma cooler points, 10 of them.
Na si kuna I think kuna some coolers in Central.
Now the question you can ask yourself, cooler inafanya nini Central na lake iko huko Nyanza?
Zenye na
Because they wanted to control our resources. Fish ikue Kisumu, akuja nunue na wewe 100 bob, ikifika kwa auze 500 bob or 800, alafu waitengeneze iende ng'ambo.
nini the price, eh.
You see, ndio tukuwe na equitable distribution of resources. Wacha resources zetu kama watu wa Nyanza ibaki Nyanza, watu ya kwao ibaki kwao. Ni nini sisi chai wako naye, sisi hatuna factory yao ya chai kwetu. So those are the inequalities zenye we were fighting for. The reason as to why we'll vote for Ruto is because Ruto ametoka kumaliza those inequalities.
Oh.
Unapata sahii ukienda resources za watu wa coast, wacha wa collect huko coast, ibaki coast, ndio wakisha collect ikuje national treasury. Treasury wagawie as per collections zenye wamefanya.
Yeah, kwa kila county.
Wakiona tutawagawia equal, warudi wawafanyie nazo projects. So vitu kama hizo, Ruto is the only president mwenye amekuja kumaliza inequality, na because of that ndio tunasema we will vote William Ruto. And imagine you, even you, if you are here 2027, Mungu akitujalia, toka nje pigia Ruto hiyo kadi yako.
Itafika hapo, unaona vile Jada anaangalia. Itafika hapo. But 'cause, according to how you are explaining, hizi vitu zote anafanya, but unapata sasa hapo ndio kuna kwanga na loophole ya hizi corruption zenye zinapatikana kwake.
Itafika.
Unapata akijenga nyumba, Gachagua mwenyewe alituambia material ni zake, chuma ni zake, yani everything zinazotumika hapo ni zake. So it's like una identify shida and then unajifanyia shida. Example mzuri nafanya na the late Michuki, alisema tuko na accident mingi kwa barabara, tuweke safety belt. Na the first person kuwa na hizo vitu kwa duka, kwa kampuni yake ilikuwa Michuki. So hiyo ndio kitu the same same thing Ruto pia nasikia anafanya hivyo kulingana na Gachagua.
I don't think Gachagua anasema ukweli, because this is the same Gachagua mwenye they were together with Ruto. They sold us this agenda. Then Kenyans bought the agenda. Because amekuwa impeached from being the deputy president. Sasa mbona anatuambia ati Ruto hii kampuni ni yake? Mbona hakutuambia ile wakati? A truthful man, unasimama na ukweli, useme even though I'm supporting William Samoei Ruto, mjue tukiingia tutaleta affordable housing na ujue chuma itakuwa ni ya Ruto. Akikampeni, mjue simiti itakuwa ni ya Ruto, mjue sand itakuwa ni ya Ruto.
But ngoja, Gachagua alijoin tu kama the project ilishaanza na Uhuru Kenyatta ya housing.
Mbona hakukuwa anaongea kwamba Uhuru Kenyatta was doing the same business? Mbona Ruto? Because alishatolewa. So we need to be realistic. Mimi I don't care hata kama Ruto ndiye anafanya biashara.
What I care is, can we get those affordable housing? Why? Affordable housing leo ukiinunua, there's money that you need to pay. Then utalipa rent with the mentality that at the end of the day hii nyumba itakuwa yangu.
It will be mine.
But ya Gachagua, you pay with the mentality ya kwamba nikikosa kulipa nitahamishwa.
Itanyang'anywa.
So between Ruto and Gachagua, Ruto is doing business, yes. Na Gachagua anafanya biashara ya kukunyanyasa. Endelea kulipa ama ukizeeka enda nyumbani, then mtoto wako akuja aendelee kulipa. But Ruto is doing business, but anakuambia nunua ikuwe yako milele.
On this period.
Nani anakusaidia?
Wote tunafanya biashara, acha nitumie word.
No, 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 no.
Let
Mwenye anakuambia hii ni yako milele.
ndio anakusaidia.
I'm for William Ruto.
Wewe anakusaidia. Hebu juu umesema mambo na hii, bora hata kusahau. Umesema mambo na Gachagua na hiyo mambo na housing. Do you think it is okay venye sasa hii mambo na housing imeenda Kilifi, imeenda Nyanza, imeenda wapi? Because mi na feel, many of us tuko na land zenye zimekuwa owned from before na wa mababu, ancestors. So wanga tuna inherit. Unadhani ikienda hizo sides, do you think it will be just okay? Because una feel like itafika sasa mahali mnaambiwa sasa nyi pia vile hata niliona inafanya Kisumu, because you are around Nairobi, you are around the town, you guys now you cannot bury in your homestead. So what you can do, go and bury in this place. So unapata the culture hairuhusu mtu. So mtu ana feel like the government inataka kuni.